Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki amewataka wakurugenzi wa halmashauri nchini kuhakikisha wanasimamia magari ya maafisa elimu sekondari nchini na kutenga fedha kwa ajili ya magari hayo kujiendesha ikiwemo matengenezo na mafuta. Ametoa rai hiyo leo Julai 5 ya mwaka 2023 jijini Dodoma wakati wa hafla ya kukabidhi magari 51 kwa maafisa elimu sekondari.
Kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kusimamia matumizi sahihi ya magari haya na kutenga bajeti kama nilivyosema za mafuta pamoja na matengenezo ili yaweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Niendelee pia kuchukua nafasi hii kuwakumbusha kusimamia kwa karibu ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari unaoendelea hivi sasa nchi nzima. Miradi mingi tumeiona ya uimarishaji wa elimu ya sekondari kupitia SEQUIP, lakini kwa upande wa ujenzi wa miundombinu ya shule za kidato cha tano, madarasa, mabweni, mabwalo, maktaba na miundombinu mingine, na yenyewe pia naomba sana sana tunapotoka leo hii hapa, hebu tukawasimamie walioko chini yetu waweke mkazo katika kukamilisha majengo yale.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Elimu Dr. Charles Msonde amesema kumekuwa na malalamiko kuwa wakurugenzi wana tabia ya kuchukua magari hayo na kuyabadilishia matumizi.
Kumekuwa na changamoto kadhaa wakati mwingine kwenye magari haya tunayogawiwa, yapo malalamiko kwamba magari haya wakati mwingine yamekuwa yakichukuliwa na makurugenzi wetu wanaelekeza kufanya kazi zisizohusiana na elimu na kuwafanya maafisa elimu washindwe kutekeleza wajibu wao. Ni matarajio yetu kuwa kwamba magari haya yatasimamiwa ipasavyo, kutunzwa na kuwezesha kufanya kazi zilizokusudiwa za kusimamia elimu nchini, tukiwa na imani kwamba kwa kufanya hivyo tutaboresha elimu yetu nchini na hivyo kuboresha sekta zingine zote ambazo zinategemea uwepo wa elimu bora katika taifa letu.